Moja kati ya shutuma ambayo ameitoa ndugu Polepole ni kwamba ilipofika tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021 tulipopata msiba wa taifa wa Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, ni kwamba desturi ya Chama cha Mapinduzi iliitaka chama kiitishe uchaguzi na taifa liende kwenye uchaguzi kwa ajili ya kumpata rais mpya na sio kuapishwa kama alivyofanywa Rais Samia.
Ndio.
Unafikiri tunafuata desturi au tunafuata katiba?
Katika hili Humphrey Polepole amepotoka. Hili Humphrey Polepole anapotosha. Chama cha Mapinduzi tuna katiba, tuna sheria, tuna kanuni na tuna desturi. Inapotokea jambo kama lililotukuta 2021 tarehe 17 Machi tukampoteza rais wa awamu ya tano, na tarehe 19 Machi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaapishwa. Inapokuja hali kama ile, tunachofuata ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 67(5), ya 37(5) kumradhi, imeeleza vizuri kwamba anapokuwa amefariki rais aliyoko madarakani, basi automatically, natumia neno automatically, makamu wa rais anaapishwa. Katiba imestate clearly hivyo, na kwa hiyo Rais Samia hakujiapisha kama anavyoeleza namna anavyoeleza ndugu Humphrey Polepole kwamba ilibidi kwamba kuwe na desturi ndani ya chama. Hapana, linapotokea lile pale tunafuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunafuata katiba kwa nini? Tunafuata katiba kwa sababu desturi ya kufiwa na rais aliyeko madarakani hatukuwahi kuwa nayo tokea tumepata uhuru. Desturi ni mazoea kwamba ilipotokea hivi tulifanya hivi, uwaga tunafanya hivi. Sasa hatukuwahi kufiwa, na kwa hiyo desturi pale haiwezi ikawa na nafasi. Na tulichoamua kuchukua kama Watanzania ni kwenda kwenye katiba, na katiba ili prevail, na katiba ikampa uhalali wa kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.